Ushauri huo umetolewa huko ukumbi wa uwanja wa Gombani katika mkutano wa wadau wa habari uliojadili changamoto na mafanikio ya wizara hiyo kisiwani Pemba.
Ituamini na itusaidie kama ambavyo labda katika siku za nyuma ilikuwa inatusaidia. Na kwa bahati tumefanya kazi katika miaka yote hiyo, hatujaitwa hata siku moja na wizara au mtu yoyote katika kiongozi yoyote wa serikali akatuambia kwamba tumeripoti vibaya.
Huo ulioniambia chombo chako, labda uniletee barua ya mkuu wa wilaya aidha mkuu wa mkoa. Sasa je, hii ni haki kwa mwandishi ambokuwa ajitegemea asipe habari?
Vyombo vya habari unahitaji ubunifu mkubwa sana, kwa sababu kuna ile content ina watu wengi ambayo kila mtu ana preference zake. Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo yamo katika vyombo vya habari, tuliviacha sana, bado hatujachelewa.
Awali, afisa mdhamini wa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Pemba, Hatibu Juma Mjaja, amesema ni wajibu wa vyombo vya habari kuandaa taarifa zenye misingi ya kiuweledi ili kuepusha madhara na kujenga uchumi katika jamii husika.
Habari wanakwenda wanakusanya kutoka kwa wadau, halafu wanakuja wanakaa wanafanya process, halafu wanatuma. Kwa hivyo lazima kuwe na ushirikiano kati ya waandishi na wadau. Kama hakuna ushirikiano kati ya waandishi na wadau, basi hivyo vitu haviwezi kuwa. Kwa sababu ukirudi kwenye nadharia ya communication, taarifa inatoka inapelekwa, baadaye lazima kupatikane mrejesho, feedback. Sasa feedback, wanaotoa feedback ni nani? Wadau. Wanasema taarifa tunazoziona hapa bwana, inaonekana hichi ni cha kweli, hapa bwana pameongea.
Naye mkurugenzi wa mipango, sera na utafiti wa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mahmud Omar Hamadi, amesema kwa kushirikiana na idara nyingine zinazounda wizara hiyo watahakikisha wanafanya kazi maoni ya wadau hao katika kutimiza malengo ya serikali ya kuwapatia huduma bora wananchi kupitia wizara hiyo.
Mawazo mazuri ambayo mmetupatia na sasa yanatufanya kwamba tuendelee kufanya kazi vizuri zaidi kwa michango hii ya wadau wa habari. Niwaombe tu mara nyingine tukiwapatia mwaliko basi tujitahidi tukutane tena.
Juma Musa, ZBC, Pemba.